Mmeanza kulala, mmezoea kazi, mmezoea matatizo. Mwaka mzima matatizo, tunarudi nyuma. Mimi siwezi kukubali hiyo biashara. Labda niwaambie, siwezi kukubali hiyo biashara ya kufika mahali tukazoea matatizo. Utakuja kuniambia 99%. Mimi mwenyewe baada ya muda simu imekuwa haiko hewani. Haiko hewani. Maelezo ni rahisi tu, hitilafu ya namba yetu ya simu, simple as such. Haiwezekani. Hii ni utility kubwa inayotakiwa kuwa sehemu ya uchumi wa nchi hii. Haiwezekani, yani haiwezekani. Hivi mnajua uzuri wa huduma unaanzia kwa mpokeaji wa huduma. Ukienda hotelini, mapokezi wa pale ana determine hiyo hoteli na service gani. Mtu anapopiga simu anajua seriousness ya TANESCO kwa simu anayopiga hapa. Leo haipatikani. Nikimpigia meneja wa mkoa nikamwambia kuna tatizo mahali fulani, ndani ya muda mfupi amesharekebisha. Actually mimi nawaamini mameneja wangu wa mikoa kuliko nyie hapa. Hivi mnajua wananchi wanavyoumia wanapopiga simu alafu hiyo simu it goes unattended. Yaani mtu amepiga simu, kwanza amekatwa hela yake. Unajua anakatwa hela akipiga simu? Anakatwa hela yake. Hapo pamoja na kukatwa hela yake, huduma aliyokusudia kuipata haipati. Do you know how painful it is? Nani mkurugenzi wa TANESCO anayekaimu hapa?
Mimi
Ni wewe. Umefanya nini?
mkuu, nimelipokea kwa sababu
Bana, hebu usiniambie umelipokea. Kila siku mnayapokeaga. Umefanya nini so far? Ulijua nakuja hapa?
sawa, katika hili tuliliongea asubuhi na ilikuwa ni moja ya issue ni kwamba lazima tuwe na budget kwa sababu TANESCO inatakiwa ilipie huduma. Kwa hiyo nilikuwa nimeongea nao na tumekubaliana kwamba tuliharakishe kwenye hilo.
Hivi hiyo budget ni shilingi ngapi ambayo inaweza ikachukua mwaka mzima haijawa decided? What is that budget? Ni bilioni ngapi? Inazidi kujenga mradi wa kutoka Kinyerezi, kutoka Kichalinze kwenda Dodoma.
Hapana.
What is that? Mzee, ulishawahi kupiga simu una shida, halafu hela yako imekatwa na huduma hujapata? Ulishawahi?
Sawa. Mheshimiwa, nitatufanyia kazi kwa haraka tu
Kwa kufanyaje?
kuidhinisha hiyo bajeti kwa hiyo.
Nisikilize, nimekuja hapa katibu mkuu, si tulikuja mwaka jana hapa?
Mwaka jana.
Tukaahidiwa mambo yatakuwa mwemele. Na ni kweli. Na ni kweli baada ya muda tuliona improvement. Mahali fulani tukaanza kupata na tuzo, customer service imeongezeka. Hawa watu ni kama ile pendulum ya tulikuwa tunafundishwa physics. Ili wawe kwenye oscillation lazima wakutane na mtu wa kuwafanya kila wakati. Niliwaambia TANESCO hamwezi kulala. Sikuwahi kuambia hivyo. Tafuteni uongozi mpya muweke hapa. Nipate hiyo taarifa in a week time. Nataka hapa pasukwe upya. Pasukwe upya, nataka nione wananchi wana.